بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala المقدم المؤخر. قال حفظه الله: وقد ورد هذان الاسمان في بعض الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Majina haya mawili yamekuja katika baadhi ya ahadith zilizothubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minha hadithu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiomba hii dua, na hizi dua alizokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna khairi nyingi sana ndani yake kuliko mtu kutumia maneno yake katika kuomba mfano wa kile alichokiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusudia kwa mfano ataka kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha, basi hakutakuwa na ubora kuliko maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyopangika na mtiririko wa maneno mazuri yaliyotumika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika dua yake akisema: Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wama anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa 'amdi wa kullu dhalika 'indi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano wa dua kama hii. Ashahidu katika hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja majina haya mawili akasema anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Hapa ndio tunapokusudia. Alafu katika faida pia wazipata hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba maghfira nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa shangaa na makhurafi wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asamee madhambi, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli, na yeye ni Rasulullah. Na wasoma katika Quran, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na shubha wanazokuja nazo ni shubha za mtu hafahamu kabisa. Nitawapeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika asbab za kusamehewa madhambi wudhu.
Kwa mtu anapotawadha yale matone ya maji huanguka na nini? Na madhambi hufutwa. Sasa sikiliza, na ufanya watu wajinga kabisa. Udhu waweza kumfutia mtu madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufutia madhambi. La, udhu haufuti madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia udhu ambao ni ibada, ukiifanya akufutia wewe madhambi. Anayefuta madhambi nani? Ni Allah. Kama vile hii dua ukiiomba Allah akusamehe wewe, haimaanishi ni hii ndio inayokusamehe wewe. Anayekusamehe nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa atatoa mifano wa zile ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa anayezifanya Allah yuamsamehe. Kisha atakuja jamani, jamani. Sasa hii ni atifa, acheza na atifa za watu. Hivi ikiwa udhu waweza kumsamehe mtu madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kukusamehe wewe madhambi? Acheza na akili za watu. Sasa hawa washirikina hao wakampelekea sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anaitwa Al-Ghafur subhanahu wa ta'ala. At-Tawwab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kukubali tauba kwa waja wake. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Allah ndiye anayekubali tauba kwa waja wake, ndiye anayesamehe waja wake. Leo akapewa sifa hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukizungumza maneno wao hujaribu kukuleta katika sura kama umfikisha daraja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, la, la. Bali ndiyo daraja aliyomweka Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo daraja aliyotufundisha sisi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hizi dua, Allahumma ighfir li khati'ati. Kwa nini aombei dua wakati yeye ndio yasamea madhambi? Kwa nini aombei? Yani nitasoma hadithi inayofuata, isikilize vizuri. وحديث علي رضي الله عنه في وصفه لصلاة النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه يقول: ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم. Katika maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baina tashahud na salamu, alikuwa akisema hivi: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, yarhamkallah, wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta. Rawahu Muslim. Allahumma ighfir li. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aseme Allahumma ighfir li wakati yeye ndio yasamehe madhambi alayhi salatu wassalam? Kwa nini? Na yeye ndio anayesamehe, ndio anayefuta, asiache kusamehe tu. Ya mahiya dhunubi, yani yafuta madhambi. Asoseme ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi yako, naam, katika sababu za kufutiwa madhambi na Allah ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sawa kabisa, lakini si yeye anayesamehe madhambi. Jamani, ukiitakidi itikadi hii una tofauti gani wewe na mnasara anayekwenda pale kwa padri akajifungia, sijui ujifungia kwenye chumba kisha akakiri madhambi yake ili asamehewe? Sio fahamu. Sasa wajua usufi itikadi zake wamezikusanya kutoka katika Uyahudi, Ubudha, Ukristo, ni kisha wakataka kuchanganya changanya na Uislamu. Ndio maana utaona mambo mingi sana unaoyafanya ya kishirikina shirikina haya mingi sana, ukiangalia makini utakuta wameyachukua katika dini nyingine. Na wewe nenda kasome, si ati maneno ninayozungumza, nenda ukausome usufi utaelewa asili yake kutoka wapi. Hakuna kitu chaitwa usufi katika Uislamu, hakuna kitu kama hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na njia moja. Leo kuna tarika ngapi? Sisi ni tarika Alawia, sisi ni tarika Qadiria, sisi ni Naqshbandia, sisi Sahrawardia, sisi wewe sikia juu ya Naqshbandia, si bandia tu ile. Pia utakaoambiwa ile. Mpaka mmoja ajisifu asema hizi turuku zetu bwana ziko zaidi ya 1000. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u.
Njia aliyotuwekea Allah ni moja peke yake, wala si mbili wacha tatu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, fuata njia utakayoifuata, usipoifuata hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahu, kullu turuq masduda, njia zote zimefungwa isipokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo aliwafundisha masahaba wake kwa kuchora kwa mstari Yesu. Akasema hii ni njia ya Allah moja tu, kisha akachora vijinjia njia, akasema wa hadhihi subul ala kulli sabili shaytan yad'u ilayhi. Hivi vijinjia njia, kila njia kuna shaytan. Katika mashaitani mmoja wao ni hawa wanaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asamehe madhambi. Haulai du'atun ala abwabi jahannam, yule atakayewaitikia atawatumbukiza ndani ya moto, aliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha sisi tauhid, kuwa Allah peke yake ndiye anayefanya hayo, alayhi salatu wassalam. Akaondoka hapa ametufundisha kuwa mambo yetu yote tumuelekeze nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anayekubali tauba ni yeye peke yake, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Alam ya'lamu, je hawajui hao? Kama hujui soma hii aya, anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi, kwa Allah ndiye anayekubali tauba kwa waja wake wanapotubia kwake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wala usiambiwe kuna mahali utalipa senti kisha utaambiwa haya wewe nenda ushasamehewa. Ni Allah ndiye anayesamehe, anayefuta ni yeye peke yake. Yamhu Allahu ma yasha, yeye ndiye anayefuta anachokitaka subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi nyingine. قال وحديث ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال، alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku kuswali swala ya usiku husema: Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin, ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. والحديث متفق عليه. Ni حديث الشيخ عبد الرزاق na risala nzima ameieleza. Sababu hii yatosheleza kuwa ni matni ya aqida, matni kamili ya aqida hii. Ana risala nzuri ameieleza, tushawahi kuisoma alhamdulillah. قال الشيخ وهذان الاسمان من الأسماء المزدوجة المتقابلة التي لا يطلق واحد بمفرده على الله إلا مقرونا بالآخر. Haya majina mawili ni katika majina yanayoingiliana ya mkabala, bimaana likitajwa moja latajwa pamoja na jingine, halisimami moja peke yake. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, enda pamoja. Kwa likitajwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala yatajwa yakiwa yamefunganishwa majina haya mawili. Fa innal kamala min ijtima'ihima, ukamilifu wa maana yake wapatikana kwa kukusanyika majina haya mawili. والتقديم والتأخير وصفان لله عز وجل Dalani ala kamali qudratihi wa nufudhi mashiatihi. At-taqdim wa at-ta'khir, kutanguliza na kuakhirisha. Hizi ni sifa mbili zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa anachokitaka kitakuwa, hakuna anayeweza kukizuia. Yeye ndiye anayetanguliza, yeye ndiye anayeakhirisha. Wa kamali hikmatihi, na kadhalika sifa hii huonyesha ukamilifu wa hikma zake. Wa huma min as-sifati adh-dhatiyya likaunihima qa'imaini billahi wallahu muttasifun bihima. Na hizi ni sifa mbili za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, sababu zipo katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah asifika na sifa hizi mbili. Wa min sifati al-af'al, kadhalika ni katika sifa za vitendo. Kwa hivyo ni dhatia fi'liya. لأن التقديم والتأخير متعلق بالمخلوقات ذواتها وأفعالها وأوصافها. Sababu kule kutanguliza na kuakhirisha kumefungamana na viumbe vyake, dhati zao na vitendo vyao na sifa zao. Na sifa yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala inaofungamana na matakwa yake, bimaana huifanya anapotaka. Ile sifa inaitwa sifatun fi'liya, bimaana huifanya pale anapotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa ni sifa ya dhati yake na ni vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, humtanguliza anayemtaka na kumwakhirisha anayemtaka. قال وهذا التقديم والتأخير يكون كونيا كتقديم بعض المخلوقات على بعض وتأخير بعضها عن بعض، وكتقديم الأسباب على مسبباتها والشروط على مشروطاتها، إلى غير ذلك من أنواع التقديم والتأخير في الخلق والتقدير. Na huku kutanguliza na kuakhirisha huwa katika qadar kauni, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala huwatanguliza baadhi ya viumbe wake juu ya wengine na huwaakhirisha wengine. Hutanguliza kadhalika baadhi ya asbab kwa vile vilivyowekewa zile sababu, na sharti kwa vile vilivyowekewa yale masharti, na mengineo katika aina mbalimbali ya kutanguliza na kuakhirisha katika viumbe vyake na kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu qadar iko kwa vigawanyo viwili, kuna qadar kauni na qadarun shar'i. Qadar kauni yaingia ndani yake vile vitu anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na asivyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala uvikadiria katika ulimwengu. Ama qadar shar'i ni yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka katika sheria yake. قال ويكون شرعيا كما فضل الأنبياء على الخلق وفضل بعضهم على بعض. Na pia kutanguliza na kuakhirisha huwa ni qadar shar'i, kama kufadhilisha baadhi ya mitume juu ya viumbe, kufadhilisha mitume juu ya viumbe wengine, na kufadhilisha baina ya mitume wao kwa wao, akajalia mitume wengine wakawa ni bora kuliko wengine. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam ni wabora kuliko wale wasiokuwa mitume katika waja wa Allah. Na haiwezekani kutokea kuwa mtu si mtume akawa ni mbora kuliko mtume yoyote yule, hata akawa ni katika mitume wa Banu Israili. Sababu makhurafi wao waitakidi ubora wa mawali na wanawavyuoni katika huu umma juu ya mitume wa Banu Israili, waitakidi itikadi hiyo, na itikadi hiyo chafu sana, bali wanawavyuoni wamehukumia kuwa ni kufuru, waliyadhu billah. Ikiwa Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Khattab alivyowasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kuhul ahli al-janna, sayyida kuhul ahli al-janna ba'da al-anbiya war-rusul. Mtume sallallahu alaihi wasallam ba'da al-anbiya war-rusul. Na atakatufahamu kwa Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma ni wabora katika huu ulimwengu kuliko wafuasi wa mtume yoyote mwingine katika mitume wa Allah.
Lakini wao wakawekwa baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sasa sijui kama kwenye huu umma kutakuja mwana wa chuoni na walii atawapita hawa wawili katika huu umma. Kweli kutatokea, ikiwa katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim hakukutokea sahaba ambaye ni mbora kuliko hao wawili. Wa kwanza ni Abu Bakr Siddiq, anayefuata katika ubora nani? Ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Mimi kile ikija hapa katika maneno hapa kuna itikadi chafu ya makhurafi nitaitaja, sitaakhirisha, ni siku nyingine nitakuja hapa hapa. Sasa kuna jambo ambalo sasa hivi laenea sana kwenye kila maulidi, utasikia hawa wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sisi, tena chungeni kusema maneno kama sisi vipi yani? Hebu wekeni wazi mwakusudia nini mkisema hivyo. Sasa ukisikiza utasikia sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ampewa muujiza kama amekwenda Isra al-Mi'raj, wewe waweza kwenda wewe? Kwa nani anasema waweza kwenda? Nani anasema waweza kufanya muujiza Allah aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani aliyesema aweza kufika ubora aliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Khairu khalqillah. Nani anaweza kufikia daraja hiyo? Kumbe wakusudia asli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu. Sasa watu wa sunna wakisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, hawazungumzii ubora katika fadhila. Hapa tuzungumzii kuwa binadamu basi kama binadamu mwingine kuwa hana fadhila juu yao. Hapa watu wazungumzia asli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni binadamu, si malaika. Na haya maneno si watu wa sunna waliozungumza, waliozungumza nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum. Haikutosheleza qul innama, akaja na adatu hasrin, ana. Kwa hivyo si mwingine ni yeye, azidi kutilia mkazo, basharun, mimi ni mwanadamu. Tena akasema mithlukum, mfano wenu. Wataka taukid gani zaidi ya hizi zote hizi? Kwa asli Mtume sallallahu alaihi wasallam binadamu, lakini katika ubora nani aweza kufikia ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani? Wacha ummati Muhammad, hakuna mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wasallam afikie ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Bali hakuna kiumbe alichokiumba bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah alayhi salatu wasallam. Kwa hapa tuzungumzie ubora, ubora hakuna anayeweza kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ubora mwingi, ana khasais nyingi, mambo mengi Allah amempa yeye, hakuwapa wengine katika mitume wa Allah, wala hakuwapa wengine katika binadamu. Lakini haijamtoa yeye kuwa si nani, si mwanadamu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Haya maneno yazungumza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ndio wakati mwingine huambia hawa wasoma Qur'ani ipi hawa? Ama wasoma hadithi zipi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama ni zile tunazojua sisi hivi ndio zasema, ziko wazi kabisa. Alafu ni wazee wa kupindisha ajabu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, aambiwa na Allah subhanahu, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, la amliku li nafsi naf'an wala darra, sijimiliki mimi nafsi yangu manufaa wala madhara, fadlan an ghairi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siwamiliki nyinyi manufaa wala madhara, sina uwezo huo. Huo ni uwezo wa nani? Allah subhanahu. Allah huwa an-nafi'u ad-dar. Allah ndiye akitaka manfaa kufikia atakufikia, madhara kufikia atakufikia. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli. Hiyo sifa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umpate mtu apindisha kwambie ansema amiliki akusema siwezi, mbona mpumbavu wewe? Utakuwa mjinga namna hiyo wewe. Wewe utakaoambia nini wewe? Mtu ashakwambia similiki, anasema amiliki lakini akusema siwezi. Yani ila hadha Alhadid min aljahl, ili mradi muwatie watu katika nini? Shirk. Lazima mpaka watu wataelewa kuwa hawa ni duatun ala abwabi jahannam, hawa ni walinganizi wanaowalingania watu, wamesimama katika milango ya moto wa jahannam. Chunga Muislamu, usije ukatumbukizwa. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na matusi wanampa katika kitabu chake kitabu Tauhid, akiwa aeleza haya akataja matukio ya Ghazwat Uhud kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo hajui ghaibu, sababu aliwekewa mashimo na washirikina wa Makureish, akafanya nini? Akaanguka ndani ya yale mashimo mpaka akavunjika meno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama angelikuwa yajua ghaibu, yale mashimo angejua kuna shimo hapa chini yangu, asingeingia. Lakini hiyo ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka tamjuza yote anayetaka katika waja wake, katika mitume wake. Kisha ikiwa ni kama anavyosema huyu khurafi kuwa ana uwezo wa kutumilikia madhara na manufaa, basi vile vita vya Uhud yasingewapata masahaba aliyowapata, bali ye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia hali kupasuliwa kwenye uso wake alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaapiza wale aliowaapiza katika Makuraish, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia nini? Laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Laysa laka min al-amri shay'un, wachana nao, hao ni waja wangu, huna amri yoyote wewe juu yao. Subhanallah, aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno hii ni Quran. Sasa useme sasa wamshikisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafikia daraja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La, la, la. Hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo alivyotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuanzia aanze da'wa yake mpaka mwisho wa pumzi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania katika tauhid, tauhid, akataza shirki. Na nyinyi kuanzia mwamka mpaka mwalala mwalingania watu katika ushirikina tu, shirki tu, na kutafuta shubuhat, mambo ambayo hata haiweza kutaja dalili, lakini ndivyo hivyo inavyoeleweka hiyo dalili, kutafuta shubha. Turudi hapa. Wafaddala ba'd ibadihi ala ba'd, katika takdim na taakhir shar'i Allah amewafadhilisha baadhi ya waja wake juu ya wengine. وقدمهم في العلم والإيمان والعمل والأخلاق وسائر الأوصاف, akawatanguliza wengine katika ilmu na iman na matendo mema na akhlaq na sifa nyinginezo. Wa akhara man akhara minhum bi shay'in min dhalika, na wengine akawaakhirisha katika mambo wakawa wako nyuma kiilmu, kiakhlaq na mengineo. Wa kullu hadha tab'un lihikmatihi subhanahu wa ta'ala, yote haya yafuata hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. يقدم من يشاء من خلقه إلى رحمته بتوفيقه وفضله ويؤخر من يشاء عن ذلك بعدله. Humtanguliza yule anayemtaka katika waja wake katika rehema zake kwa kumpa taufiki, kumwafikisha kwa fadhila zake, na humakhirisha anayemtaka kwa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. وقد ورد هذان الاسمان في الثلاثة أحاديث المتقدمة في سياق طلب الغفران للذنوب جميعها، المتقدم والمتأخر والسر والعلانية والخطأ والعمد. Na hapa katika hizi haya majina mawili yamekuja katika hadithi hizi tatu tulotangulia kuzitaja katika siyaki ya kuomba maghfira kwa Allah kutokamana na madhambi yote yaliyotangulia na yanayokuja, ya siri na ya wazi, ya makosa mtu kuteleza na ya kusudi. Wa fi hadha anna adh-dhunuba tubiqu al-'abda wa tuakhiruhu. Na hapa kuna faida kuwa madhambi humwangamiza mja na humwakhirisha na kumleta nyuma.
Wasafhu Allahi an 'abdihi wa ghufranuhu lahu yuqaddimuhu wa yarfa'uhu. Na msamaha wa Allah kumsamehe mja wake, kumfutia madhambi yake mja wake, ndiyo jambo hilo ndiyo humtanguliza yule mja na kumnyanyua. Wal amru kulluhu lillah, na amri yote iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hakuna yoyote mwenye amri yoyote. Wala msidanganywe na itikadi za makhurafi wengine waitakidi kuwa kuna mawalii Allah amewaweka wapeleka ulimwengu, kisha wakatajiwa karamati za ajabu ajabu. Si karibuni huu jamaa yao alikuja sasa hivi, huu khurafi huu mudbir, hadha almudbir azungumza sema kuna wali fulani sijui kule Hadramut, nayo mimi clip alikuwa wajenga msikiti ama wajenga nini, akaja yule kiongozi alikuwa anataka kumstopisha, kusimamisha ule mjengo, akamwambia wajua naweza kutikisa kichwa changu, kofia yangu hivi, tukitikisa hivi ufalme wako wote ukaanguka. Sio elewa. Asema nikitikisa kofia yangu hii, nafikiri alikuwa amevaa kofia kama bakuli, akifanya fanya hivi tu ufalme wake utaanguka. Asema akaogopa sana, لا ما بغيت خلنا بس خلاص خلاص قمنا. Ya jamaa akamwomba msamaha akaendelea kujenga. Sasa mimi husema ikiwa nyinyi mna mawalii waweza kufanya hivi tu, si watuondole Mayahudi jamaa, watu kera Palestine pale. Kumbe nyinyi mna hata ina haja sarukh wala sila wala risasi ya nini, tabu hii, watu wafa. Fanya hivi tu ondoke pa. Ya kadhaba ya fajara, kadhabin ya akhi. Na watu wankaa kadhab hadha. Na watu wanasema wewe unaona ule umma, ona watu basi utaogopa. La, hadha الرجل دجال min ad-dajajila. Wache si mulla pia uje hapa, watu wakapiga kelele mulla, basi ni hivyo hivyo tu, ndio ashakuwa ni mtukufu. Hadha dajjal min ad-dajajil yadhhak ala uqul an-nas, wallahu almusta'an. Kindo hivyo, al-amru kulluhu lillah, hakuna yote za kufanya chochote katika ulimwengu. Msiwadanganye watu, kuna watu waweza kuupeleka ulimwengu. Kama muupeleka ulimwengu, ndugu zetu wauawa kule, wadhalilishwa, ndio wakati wake huu. Ama kama wanavyosema yantadhiruna waqta sifr, ile zero kigonga zero tatambua. Wallahi maskini ndugu zetu Iran wakadanganya, wakasema ikifika wakati sifr sisi tuingia. Sasa sema nini? Sisi hata hatujawaamrisha wafanye tu sisi. Mashia watawanusuru kweli Waislamu? Mwanzo wahitaji nini Quds wale? Esh ma tajun Quds. Vile si vita vya mashia, vita vyetu. Tusitarajie mashia wataingia watusaidie hata siku moja. Labda waingie watuangamize. Hata siku moja wanabaki. Ndio jana nasikia wasema hivi. Wasema kwani kuna kitu gani kikubwa pale? Si kuna hawa nawasib tu. Waswali swala zao za kisunni zile mbovu kabisa, maneno kama hawana haja na Quds wao. Waitakia nini Quds wao? Wataka Karbala wapi huko? Watakia nini Quds? Sallallahu yansura ikhwanana wa yahfadhahum bihifdhihi.